Na ni Eidul Fitr. Inaitwa Eidul Fitr kwa sababu ndani yake kuna zakatul fitr. Katika Uislamu zaka ni mbili, kuna zakatul mal ambazo tunazitoa katika mali zetu, sawa sawa ziwe ni wanyama tunaowafuga, sawa sawa ziwe ni makulima tunayovuna, sawa sawa ziwe ni biashara tunazozifanya, sawa sawa ziwe ni zile mawali ambazo kwamba za zaka. Lakini zaka ya pili baada ya zakatul mal ni zakatul abdan, zakatul fitr, zaka ya umbile lako alokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ni pale unapomiliki mali, mali unaitolea zaka, lakini pili, unapomiliki umbile unalonalo, mwili ulionao, wa mwili unatolewa zaka. Zaka ya mwili unaomiliki, mwili ulionao, mwili unaojifananisha nao, ukajiona mimi, ukasema mimi, huo mwili zaka yake ni zakatul fitr. Unapotoa zakatul fitr, ina maana umeutolea mwili wako zaka, na zaka maana yake ni kutakasa. Pale mali zako unapotolea zaka, unazitakasa zile mali zako, unaziweka safi, zikawa mali zako ni safi, unamiliki kitu safi. Lakini pia unapotolea mwili wako zakatul fitr, ina maana mwili wako umeubakisha safi, umeutolea uchafu uchafu. Tuwe tunafahamu zakatul fitr nini maana yake, na hiki ndicho ambacho kwamba kinatusumbua leo. Ni Waislamu wengi hawatoi zakatul fitr kwa visingizio mbalimbali, kwamba mimi siwezi, mimi sina mali ya kutoa, lakini sio kweli, kwa sababu ni mengi tunayofanya katika Eidul Fitr, tena mengi ni ya kipuuzi, ya gharama kubwa, ni vingi tunavyovitoa bila mpango, tukaacha kutoa zakatul fitr. Unaporudi katika kitabu waona kabisa tumeambiwa hata kama ndani ya nyumba kuna pishi moja, na ndani ya nyumba mathalan kuna watu watano, kuna baba, kuna mama na kuna watoto watatu, basi ile pishi moja ambayo kwamba ndio pekee ambayo kwamba iliyoko pale, apewe yule mtoto mdogo, ampe wa pili yake, yule wa pili ampe watatu, watatu ampe mama, mama ampe baba, ili iwe imetembea ile pishi moja, alafu iende nje kwa maskini, iende ikafanye kazi ya zaka yake, wote watakuwa wamefikiwa na zaka. Hebu angalia ni kiwango gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea mpango wa zaka, mpaka kama unamiliki pishi moja, pishi moja ni kilo 3, pishi moja ni kilo 3 kasoro, tuseme ni kilo 3. Labda ndani ya nyumba yenu mnamiliki kilo 3 tu, unaambiwa utoe zakatul fitr kwa namna hiyo, alafu uitoe nje. Lakini je, sisi tunamiliki pishi moja tu? Je, tukienda kwenye makabati yetu ya nguo tuna nguo moja tu? Kwa nini hata tusiuze nguo tukatoa zakatul fitri, mili ikatakaswa kwa mwaka mzima? Kwa nini mchana wa Eid Fitri tunakula pilau, tunakula vyakula vizuri vizuri vya gharama kubwa, tukaacha kutoa zakatul fitri? Kwa nini mtoto umemnunulia nguo ya pesa nyingi ukaacha kumtolea kilo 3 ya mchele, labda ni 9,000, ukisema ni ghali zaidi mchele shilingi 3,000 ni 9,000, 9,000 ukaacha kumtolea zaka, ukaenda ukamchukulia nguo ya 100,000 ya 90,000. Je, hilo ukijipima vizuri, ni kweli binadamu katika mpango huu, huyu binadamu anayefanya haya ana akili kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ana akili kisawasawa katika maisha yake? Ana akili kisawasawa ya kuweza kulinda watoto wake? Je, alimnunulia mtoto wake kwa mapenzi ya kumpenda mtoto wake? Kama kweli anampenda mtoto wake, kamnunulia nguo, kwa nini asiukinge mwili wa mtoto wake na matatizo mbalimbali kwa mwaka mzima kupitia zakatul fitr? Hiyo ndio zakatul fitr. Hayo ndio mafungu ya zakatul fitr, ni kwamba kuna utakasa mwili, kuna utakasa mwili wako, na lau.
Ili aje atoe zakatul fitr. Hebu tuwe tunapima vitu vizuri, tuwe tunajipima sisi wenyewe kwa akili zetu, tuangalie vizuri ni mangapi tunayoyafanya pale watoto wetu wanapopata taabu. Mtoto anaumwa tu, labda anaumwa maradhi ya kawaida, lakini wangapi wanakwenda kwa waganga tena wakapewa gharama kubwa kubwa, kwa sababu tu eti mtoto wako ana kadha, mtoto wako ana jicho, mtoto wako labda ana zongo, mtoto wako ana kadha wa kadha, kumbe hujamtolea zakatul fitr. Kwa nini? Kama ungemtolea zakatul fitr, hayo yote yasingekuwepo, angekuwa safi mwili wake. Na pia haiwezekani mtoto ukamtolea zakatul fitr alafu akapata zongo, kwa sababu umemtakasa, umemlinda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtolea zakatul fitr. Zakatul fitr ni wajibu kuitoa, lakini zakatul fitr ni muhimu kuitoa. Kwanza ni wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia umefanya jambo la kijamii, umeijenga jamii yako. Wewe fikiria pale unapotoa zakatul fitr, ukampa ndugu yako, ukampa rafiki yako, ukampa jirani yako, ukishamjenga, kwanza umempa uaminifu wa kukuamini kwamba wewe umemjali, wewe umemfikiria, wewe umemnufaisha, umemjali, umempa kitu kitakachomnufaisha. Tayari undugu umeujenga, lakini amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeitekeleza. Ndugu zangu, hata Qur'an inaizungumza zakatul fitr. Leo tumeswali Eid, tumeswali Eid, tumeswali salatul Eid, lakini ukiangalia aya inayozungumzia swala hususan salatul Eid inakuja inazungumzia na zakatul fitr, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Na katika riwayat, inna min tamami sawm itau zakat, katika kutimiza somo ni kutoa zaka. Sasa unapoiangalia zakatul fitri kwa mafungu hii, waona kabisa ni kwamba Waislamu hawajui zakatul fitri. Waislamu wanaidharau zakatul fitri, wana visingizio. Mtu anasema mimi sina. Hata kama umepewa na mtu zakatul fitri, wewe kama maskini ukapewa zakatul fitri, na hii unaona kwamba hii ni zakatul fitri na inafaa mimi kuitoa, toa na wewe zakatul fitri, kwa sababu unapopewa tayari umemilikishwa, ni chako. Kama ni chako waweza na wewe ukakitoa, na wewe ukatoa zakatul fitri, tayari ukawa umeingia katika swala la kutoa zakatul fitri. Ni kweli fiqh imetufafanulia ni nani wajibu, nani si wajibu kutoa zakatul fitri, lakini Uislamu huo huo umesisitiza mtu kutoa zakatul fitri hata kama ni maskini, hata kama hana, lakini kwa mafuhumu kwamba zakatul fitri ni zaka ya mwili. Hii inatosha tu kwamba mtu awe na umuhimu wa kutoa zakatul fitri hata kama hana, hata kama hanacho, hata kama anaweza akakopa na anajua mimi nitakuja kulipa baadaye, nitafanya kazi na nitalipa. Kopa, toa zakatul fitri ili mwili wako utakase, ili miili ya watoto wako na familia yako uweze kuzitakasa. Hii ni kwa mafuhumu ya zakatul fitri. Ndugu zangu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi ala ma hadana wa lahu shukru ala ma aulana. Ndugu zangu, zaka tunapozungumzia Eid na siku ya Eid, lakini tunapozungumzia Ramadhan na kuanza mwezi wa Ramadhan, lakini tunapozungumzia masala ya mwezi kama mwezi, hili ni swala kila siku bado linababaisha, lakini ni swala ambalo kwamba halitaki watu wababaishane. Ni swala liko limekaa vizuri kabisa, hususan katika zama hizi ambazo kwamba teknolojia iko juu, tulikuwa tusiingie katika matatizo haya, lakini tubabaishana, tupelekana huku na kule, hawa wanafuturu leo, wala wanafuturu, wamefuturu jana, wala wamefuturu juzi. Hili ni tatizo, ni tatizo kwa sababu ndani yake kuna hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufunga yaumul Eid ni haramu na kula ndani ya Ramadhani ni haramu. Kufunga yaumul Eid ni haramu, kula ndani ya Ramadhani.
Na kuangalia ni kitu gani unachokiamini na kwa msingi gani. Bahati nzuri katika dini ya Kiislamu kuna kitu tunakiita taklid, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kuna kutegemea wanazuoni wetu. Leo kwa Ahlusunna kuna madhhabi manne, kuna madhhabi ya Hanafi, ya Malikia, kuna madhhabi ya Shafiia, kuna madhhabi ya Hanbalia. Hizi ni madhahibi. Sasa wewe kuna mkalidi nani? Lakini pia kwa madhhabi